Mambo vipi? Tunacheza mchezo wa raundi 6. Ambaye anahitaji nidhamu, anahitaji kupigana. Just box, box na break. Mtu akienda chini, nenda tunamuona pata kosa.
It's a show time, second out of the ring.
Hiyo ni show time kwa sababu Adam Yahya anaenda kupigana na Charles Malele uzito wa flyweight, ambapo napata nafasi ya kuweza kuona pambano hili la raundi 6. Adam Yahya ndo red corner ambaye amevalia bukta ya blue, lakini Charles Malele kutoka maeneo ya Mtongani yeye amevalia bukta fulani hivi na mchanganyo mchanganyo umechanganyika, kuna vimaua maua vinaonekana. Ni kijana ambaye anaonekana kuwa mchangamfu kwelikweli. Leo ila Temeke imezinduka. Charles Malele ananishangaza kutoka Mtongani, amekuja na spidi kali kwelikweli. Je, hii spidi kali katika raundi 6 zote tutaiona kwenye hali hii ama ndo makeki ya longi Juma Nature anasema? Basi tupate nafasi ya kuweza kuona hiyo burudani. Charles Malele, Charles Malele huyo kutokea Mtongani. Leo kuna kazi kwelikweli leo. Mabondia kutoka wilaya ya Temeke wanaonekana kuwa katika ubora. Charles Malele ndio huyo bwana mwenye wei mbili upande mmoja kama Lewis vile. Bondia Lewis watu wote tunamfahamu. Adam Yahya red corner mwenye bukta blue, Charles Malele mwenye bukta ya kuvutia. Hii ndio maana ya usiku wa kizazi jeuri. Sio Mayele bwana, huyu ni Charles Malele. Safi sana bwana. Tuwe tu sauti bwana, amenogewa nafikiri ni Mayele. Anaitwa PK Sound paka shume. Ndio anafanya Gwamaka aweze kusikika hewani na TV3 iko sasa hivi kwa ajili ya kuweza kukuonyesha nini maana ya kizazi jeuri. Hichi ndio kizazi jeuri. Hakuna nafasi ya kuweza kuwapa mabondia kutoka nje, ni mabondia kutoka nyumbani, na ubora unatakiwa uonekane kutoka nyumbani. Tuko Mlima Hall hapa maeneo ya Manzese, Masumu amepelekwa nyumbani kwao kabisa. Manzese ni sehemu ambayo ni kitovu cha ngumi. Usimamaji mzuri kabisa kwa Charles Malele. Charles Malele anasimama kwenye orthodox, lakini Adam Yahya anasimama kwenye stance ya southpaw, ametanguliza mguu wa kulia nyuma. Na mabondia wote ambao wanakuwa na tofauti kwenye kusimama inakuwa ni shida kabisa katika kuzuia na kushambulia, kwa sababu mikono yao inakuwa inapishana. Jabu ya huyu inakuwa upande wake wa kushoto, jabu yao inakuwa mwenzake inakuwa upande wa kulia, kitu ambacho kinakuwa ni shida kabisa katika kushambuliana. Hili ni pambano la tano katika usiku wa kizazi jeuri. Tumepata nafasi ya kuweza kumwona pambano la kwanza likiweza kuwakilishwa na Hassan Kagoma kutoka katika gym ya Noto Kim Gym maeneo ya Mabibo akipigana na Abdul Gwadu. Hassan Kagoma akishinda kwa TKO. Pambano la pili ilikuwa ni kati ya Jafari Shayo, uzito wa cruiserweight kilo 90, vibaba kabisa, ilikiisha kwa draw. Lakini pia pambano la tatu lilikuwa kati ya Pius Mpenda dhidi ya Mohamed Ziga la uzito wa kilo 76. Pius Mpenda kutoka gym ya Narcos ambaye captain tulikuwa naye hapa ambaye hakubaliani na matokeo ambayo yamepita. Pius Mpenda akiwakilisha Narcos, Mohamed Zigala yeye akaweza kupoteza pambano kwa TKO. Pambano la nne limewakilisha na Hemedi Amidu ambao limetoka kulitazama dhidi ya Said Bakari. Hemedi Amidu akitokea gym ya Narcos, Said Bakari akitokea B Combination maeneo ya Mbagala rangi tatu, uzito wa kilo 55 Super Bantam kwa mabondia wote limeweza kuisha kwa sare, ingawa umepata kuona kusikia maoni ya naoza wa gym ya Narcos Mfaume Mfaume kutokubaliana na matokeo, lakini jaji wote wawili wameweza kutoa alama sawa kwa mabondia wote. Hili ni pambano la tano kati ya Adam Yahya ambaye unamtazama, huyu ni Charles Malele kutoka Mtongani. Adam Yahya ndo blue corner wetu huyu hapa ambao unamtazama ambaye amevalia bukta ya blue, lakini pia Charles Malele ambaye amevalia bukta nyeupe hivi ikiwa na ufito fito kidogo, kuna alama alama nyeusi ambaye amevalia bukta hiyo. Ni uzito wa flyweight takribani raundi 6 utapata nafasi ya kuweza kuona. Hiyo ni raundi ya kwanza imemalizika, tunaelekea kwenye raundi ya pili.
Second out. Round ya pili.
Raundi ya pili uzito wa flyweight kilo 50, Adam Yahya dhidi ya Charles Malele. Adam Yahya kiuno kimeshikiliwa pale. Charles Malele bwana ni kama unajua Futa likiwekwa pilipili manga inachangamka kidogo. Sasa ukimwangalia Charles Malele ni kama amechangamka sana. Ni kama amechangamka sana, ni morali kwa sababu mabondia kama hapatagi fursa ya kupanda kwenye majukwaa makubwa kama haya. Safi sana Adam Yahya akipiga tumbo vizuri kabisa. Piga tumbo vizuri kujaribu kulegeza mbavu zile ili mikono ishuke na ajaribu kutafuta kichwa. Lakini bado kumbatia zimekuwa ni nyingi kwenye hii raundi ya pili, kitu ambacho kinatupa nafasi ya kuona raundi ya sita itakuwaje. Na uzuri nimepata story kidogo, yani mabondia wote ambao wamesha kupita kwenye ngumi za ridhaa, ngumi za amacha. Na bondia akipita kwenye ngumi za amacha bwana anakuaga na vitu vingi sana. Naweza kukupa picha utofauti wa bondia wa amacha na bondia wa kawaida. Usimamaji tu wa miguu. Bondia amacha mara nyingi anasimamia vidole. Sasa mwangalie Charles Malele anapoenda kukita, unamuona anasimamia vidole vya mbele. Hizo ni siri ambazo naweza kuambia. Angalia footwork ya Charles Malele inakuonyesha kabisa anasimamia vidole vya mbele. Na ukisimamia vidole vya mbele vinakupa nafasi ya kudance vizuri, ama ile footwork yako kwenda kulia na kushoto ama side to side inakuwa katika nafasi nzuri, kwa sababu unakuwa na uwezo mzuri wa kugeuka. Lakini kama ukimwangalia Adam Yahya ni kama mguu wake umekita kabisa chini. Ndio maana unaona hata umuoni zile geuka zake zikiwa kidogo kuwa na haraka. Lakini Charles Malele unamuona kabisa, angalia miguu ya Charles Malele inavyoinuka, inakuonyesha kabisa ishara ya kwamba ni bondia mzuri. Adam Yahya ni kama sasa hivi amemfahamu kidogo Charles Malele, amejaribu kabisa kuingia kwenye sehemu yake ya ukaribu ili kutompa chance ya kutengeneza hizo footwork zake ambazo anaenda kulia na kushoto. Nilipewa siri bwana na bondia ambaye pia leo tutamtazama, anaitwa Cosmas Cheka ambaye anatoka katika familia ya masumbu ya Francis Cheka. Alinipa siri kwamba ukimwona bondia ana mitembeo mingi ulingoni, ujue anajua kucheza mpira wa miguu. Ndio maana unamuona anakuwa na uwezo. Sasa ninachokiona kutoka kwa Charles Malele kutoka Mtongani, naona ana vitu vingi miguuni mwake. Pambano bado haijatulia kwa pande zote mbili. Kila bondia anatamani kuweza kufika sehemu ya mwenzake. Ndio maana tuwezi kuona ule ubora wa mpinzani mmoja mmoja. Na kama unamkiangalia Adam Yahya ni kama amemsoma Charles Malele kwamba hataki kukaa naye mbali sana sana. Raundi ya pili inamalizika
Mwisho wa round ya pili.
kwa pambano letu la tano la usiku wa kizazi jeuri kati ya Adam Yahya dhidi ya Charles Malele. Ni takribani mapambano 13 ambayo utaenda kuwatazama kupitia TV3. Kikubwa ambacho natakiwa kukifanya ni kuweza kujiunga nasi pia kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii Facebook na Twitter, tunapatikana kama TV3 Tanzania, vitu vyote vinawekwa huko. Lakini ndani ya Instagram pekee unaandika TV3 TZ tu pekee, vitu vyote vinawekwa huko. Lakini pia unadondosha ma comment, na kama unaona kuna bondia ambaye labda alistahili kuweza kupata ushindi na hajapata ushindi, wewe dondosha comment, zitaweza kuonekana na shirikisho la masumbwi la nchini Tanzania, kwa sababu mchezo wa ngumi ni mchezo wa wazi, wote tunapata nafasi ya kuweza kutazama. Lakini pia kumbuka tulikuwa na Mfaume Mfaume, naye pia ameweza kuonyesha maoni yake kutoka kwa bondia yake Hemedi Hamidu kwamba ili pambano lake na Said Bakari ilibidi ashinde. Lakini wewe mtazamaji wa TV3 unasemaje?
Second out of the ring.
Nenda pale. Lakini pia kama wewe sasa hivi hauna time ya kukaa kwenye televisheni yako, upo katika mizunguko mingi katika hichi kipindi cha sikukuu, basi nenda kwenye app yako ambayo unamiliki kupitia simu yako ya kiganjani.
Round ya tatu.
Kama unatumia simu za iOS, nenda kwenye App Store, download Star Times On, itakuja pale, ishushe, nenda kwenye chaneli zetu za TV3 vile vile unapata nafasi ya kuweza kuona TV3 na vipindi vingine vyote ambavyo tutaweza kutazama. Charles Malele bado anaonekana kuchangamka sana kama nilivyokuambia, kama futa ile ambayo amewekwa pilipili manga. Charles Malele ndio huyu mwenye bukta yenye rangi nyeupe akipiga tight yake nyeusi kwa ndani. Adam Yahya huyo mwenye bukta yenye pia blue ambayo ina ufito mweupe. Pambano la raundi 6 mpaka sasa hivi ni raundi ya tatu, ni flyweight uzito wa kilo 50 kwa Adam Yahya dhidi ya Charles Malele. Adam Yahya na Charles Malele. Charles Malele anatokea Mtongani wilaya Temeke. Light nzito imefika na imemsumbua Charles Malele.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Light nzito imefika kwa Charles Malele. Anahesabiwa Charles Malele, anahesabiwa tayari ameshinda Adam Yahya kwa knockout.
Tuone. Naona mwamuzi aonyeshi ishara, lakini tayari amerudisha glove sheet yake kwa second. Inaonyesha ishara tayari. Charles Malele ambaye nikwambia amechangamka kama pilipili manga, umeona kilichomkuta. Light nzito imefika. Inanikumbusha pambano la mwaka juzi kati ya Manny Pacquiao dhidi ya Marquez kutoka Mexico kule. Ilikuwa ni hivi hivi. Manny Pacquiao alionekana kuchangamka zaidi, lakini Marquez light moja tulifika kwenye kidevu. Charles Malele anatabasamu, kwa hiyo inatuonyesha kwamba yuko sawa, yuko vizuri kabisa. Anaonyesha ishara yuko fiti. Nafikiri ni timing tu. Mchezo wa ngumi huwa ni mchezo wa mahesabu. Mchezo wa ngumi hauna namba 2 wala namba 3. Ni watu wawili tu pekee. Na nafikiri vitu vinamalizika sawa. Ring announcer yetu Al Kashmiri atakuja kutupa nafasi ya kuweza kujua, lakini kwa picha ya macho yako ya kawaida kabisa inakupa nafasi ya kuweza kuona ni nani ameshinda. Huyu ni Charles Malele. Kidevu tumempata. Sasa kama hujapata nafasi ya kuweza kuona hilo tukio zima ambalo limfanya Charles Malele kwenda chini na kushindwa kuendelea, basi nenda kwenye Instagram page yetu ya TV3TZ.
All right, it's a show time, ladies and gentlemen.
Twende kwa Ali Kashmiri.
Pambano lilikuwa ni la round 6 lililohusisha Adam Yahya kutoka red corner, blue corner Charles Malele, referee akiwa Abdalla Neneko. Pambano hili limeisha round ya tatu dakika ya kwanza sekunde ya pili kwa knockout. Mshindi ni Adam Yahya.
Haina pa kubisha, wote tumeweza kuona Adam Yahya akishinda kwa knockout, kwa sababu light ambayo imemkuta Charles Malele ilimsumbua Charles Malele. Anaonyesha kitu kizuri kabisa, anaomba picha ambayo itaweza kumweka katika kumbukumbu. Hii ni usiku wa kizazi jeuri.
Wanasema asiyekuwa ushindwa si mshindani. Pambano lilikuwa round 6, round ya tatu ilimalizika, lakini kumbuke kwamba tuko live kupitia TV3. Asanteni kwa wote ambao mmeendelea kufuatilia digital platform, lakini vivyo hivyo kwa ambao wamejitokeza hapa Mrena Hall